Wako chini ya mkono wako, neema yako Bwana isiyoshindwa ikawe kwa wingi juu yetu tunapokuwa katika ibada hii. Bwana, tumia kinywa changu, Roho Mtakatifu uliye mwalimu wetu ukatufundishe. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Haleluya. Ni jioni njema, Mungu ametupa kukaa katika hema yake ili aweze kusema nasi. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu. Naamini tuko wazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya Ijumaa, tunaendelea na somo letu la hifadhi, hifadhi ndani ya damu ya Yesu. Tunaendelea na somo la hifadhi ndani ya damu ya Yesu, na katika hilo tutaendelea mahali ambapo tuliachilia. Tulifikia pale mahali ambapo hifadhi hukufanya shujaa. Wako waliopatia kabisa mahali tulikoachia, hifadhi hukufanya shujaa, na tukaona ni jinsi gani ambavyo unafanyika wewe kuwa shujaa, kwa sababu unapokaa ndani ya hifadhi ya Mungu, yani hiyo ni shujaa. Alafu ya pili yake kwa maana hiyo tulikuwa kwenye kipengele cha 5 kina A na B. A ni kwamba ukikaa ndani ya hifadhi ya Mungu utajificha ndani yake yeye aliye na mawazo mema juu yako. Nakumbuka tulisema hivi. Yaani utakuwa umejificha ndani yake yeye aliye na mawazo. Nimeanza kuhubiri, Ibrahim ameondoka. I said, darasani wanakuanga watoto wa sampuli hiyo pia. Mimi katika somo la hisabati tokea niko form 1 mpaka namaliza hapo nilipokuwa, mwalimu wa hisabati hakuniona na alikuwa hajui niko darasa gani. Kwa sababu yeye alifundisha form 1, form 2, form 3, form 4. Akija form 1 anikuti, form 2 anikuti. Nilikuwa mtoro. Kwa hiyo nikisema haya nafahamu. Kwa sababu nilipita hapo. Mwingine usije ukaanza kuchelewa kuja kwenye ibada ukasema kwamba tukianzaga mama anauliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anyway, kwa hiyo tukasema kwamba tunahifadhiwa ndani yake yeye aliye anayetuwazia mema. Kwake yeye anayetuwazia mema, yani tunafichwa ndani yake yeye anayetuwazia mema juu ya maisha yetu. Na pia tukaona kwamba tunafichwa ndani yake yeye aliye na mpango mwema juu ya maisha yetu. Na hili sijui kama tulisoma hapo, lakini katika wa Yeremia 29 mstari wa 11 ndio tutapata mstari huo ambao unatuweka katika eneo hilo. Mstari wa 29, sura ya 29 mstari wa 11. Biblia inasema 11 na 12. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Ni mawazo ya amani, wala si ya ubaya, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Anatuwazia mambo mema katika siku zetu za mwisho. Unajua, katika maisha ya mwanadamu, katika jambo analolifanya, kuanza ni kwema kwake, lakini kumaliza mara nyingi kunakuwa na shida. Sasa wakati mtu unapoanza jambo na kunakuwa na urahisi wa kutenda lile jambo, lakini ukifika mahali pale mwisho kunakuwa na hali ya kutatiza ama kutatizika. Na kwa jinsi hiyo Mungu mawazo yake juu ya maisha yetu huwa ni mema, kwa sababu anatuwazia katika kule kushindwa kwetu. Kushindwa kwetu pale mahali ambapo hii kitu iko juu sana ama haiko juu sana, pale mahali ambapo tuko mahali pa kughafilika, umeshaanza, umeenda, umefika mahali unasikia kukwama, hapo mahali Mungu Ana mawazo yake kwako ni kwamba hata katika hali hiyo yeye bado anaweza akafanya. Yeye anaweza akafanya na mawazo yake kwako anakuwazia mema. Anakuwazia mema, anasema nanyi mtaniita aweze kukukamilisha katika hiyo. Lakini haya yanafanyika pale mahali ambapo mtu amekaa ndani ya hifadhi yake Mungu. Kwa hiyo ndio mtu unaweza kuyapata. Ndio maana unaweza ukafika mahali ukaona kabisa kwamba ndio kama vile ndio umeisha sasa. Huoni tumaini, ukiangalia mbele huoni, ukiangalia nyuma huoni, ukiangalia huku huoni, ukiangalia huku huoni. Na wewe unafikiria ya kwamba katika hali ya namna hiyo kwamba Mungu ameniacha ama basi sasa haitakaa itokee tena. Lakini yeye bado ukiwa ndani ya hifadhi yake, mawazo yake bado yanakuwa ni mema kwako. Kuna wakati ambapo ilifika mahali hata kuna mama mmoja nikiwa mtumishi hivi hivi, lakini miaka 90, wakati nilipokuwa napita kwenye mambo magumu, sasa ikiwa hili nalo ni mojawapo. Mama mmoja, wala hata sio mtumishi wa Mungu, ni mfanyabiashara. Hebu fikiria, mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini sasa mtu mwingine tena Mkatoliki anakuja kunihubiria ili kurejesha lile tumaini tena kwangu, kwa sababu nilikuwa nimefika mahali kwamba niliona kama vile hata kama vile sijui niseme nini, lakini kama vile Mungu hatakuja tena kuniona katika hali niliyokuwa nayo na jinsi nilivyokuwa, yani haitarudi ikatokea tena, kwa sababu ilikuwa ni kama vile nimefika mwisho. Yule dada alipokuwa akisema na mimi anasema sijui soma Zaburi sijui ngapi, sijui soma, mimi simuelewi kabisa, kwa sababu hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaingia ndani ya ufahamu wangu, kwa sababu nilikuwa nimezongwa na kila aina ya ugumu. Ananiambia, anajaribu kunipa na shuhuda zingine haziingii, kwa sababu bado naona kabisa kwamba hali nilionayo ni kwamba nishafika mwisho. Lakini sikujua kwamba mawazo yake Mungu juu yangu yalikuwa bado ni mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka ilipofika wakati alipoanza kujitukuza sasa katika maisha yangu, na ikapita ile, na mpaka leo nipo namtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya hifadhi yake, hata kama ukiwa nje ya hifadhi yake, bado mawazo yake yanakuwa ni mema, ila anakutaka urudi ndani. Na unapokuwa ndani ya hifadhi yake, bado mawazo yake yanakuwa ni mema kwako, na wakati wake utakapokuwa umefika atajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona hiyo kwamba ukikaa ndani ya hifadhi ya Mungu atakuficha ama utajificha ndani yake yeye aliye na mawazo mema juu yako na yeye aliye na mpango mwema juu yako. Na tumeona Yeremia 29 mstari wa 11. B yake tunaona kwamba Ibrahimu aliishi katika hali ya umaskini wakati alipokuwa kwao. Kabla Ibrahimu hajakuwa Ibrahimu, akiwa ama hajakuwa hata Mungu hajamwambia atoke katika nchi ya baba zake, hali ambayo alikuwa anaishi nayo huko haikuwa njema. Na Mungu kila alichokuwa amewaza juu ya Abrahamu kilikuwa ni chema, na ndio ili sasa kiweze kufikia ama kiweze kujitokeza na kutenda kazi ndani yake, ndiposa alipomtaka Abrahamu kama inavyosema katika Mwanzo sura 12 kuanzia mstari wa kwanza kwamba aondoke huko kwa watu wake, aondoke kwa familia yake, aende mahali ambapo yeye Mungu atambariki huko. Sasa kitu ambacho Mungu alichokuwa anakiangalia ama anataka kukifanya pale kwa Abrahamu ni kwamba pamoja na kwamba Abrahamu alizaliwa kwa kusudi na Mungu alikuwa tayari ana mpango na yeye, lakini mpango ule nilishasema hapa kwamba ulikuwa unakuwa mgumu Mungu kuutimiliza kutokana na hifadhi aliyokuwa nayo Ibrahimu. Hifadhi aliyokuwa nayo Ibrahimu ilikuwa ni ya miungu, kwa sababu baba zake walikuwa wanaabudu miungu, na katika hifadhi hiyo hakuna jinsi Mungu angeweza kufanya. Sasa kuna wakati mwingine sisi kama wanadamu ama wana wa Mungu tunaweza tukawa kuna jinsi Mungu anataka kufanya kitu kwetu, lakini anashindwa kwa sababu mahali ulipo, katika aina ya hifadhi ulioko na jinsi ulivyo, inamzuilia yeye kufanya kile anachotakiwa kufanya. Kwa hiyo mbali na kwamba nimeokoka, mbali na kwamba ninaomba, mbali na kwamba nafanya yale ambayo yanamstahili Mungu kwa mimi mwana wake kuyafanya nayafanya, lakini still inaonekana kwamba bado kuna jinsi ambavyo napata Ugumu katika eneo fulani. Sasa mimi nikisema ugumu sina maana kwamba unapata ugumu wa pesa. Sababu kuna watu wana pesa, kuna watu wana mali, lakini wana maeneo magumu katika maisha yao pamoja na pesa zao, kwa maana kwamba fedha inashindwa kusimama katika nafasi hiyo, kwa sababu nafasi hiyo inamhitaji Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ibrahimu, Mungu alichokuwa anataka kufanya kwake ilikuwa inampasa lazima aondoke. Unaona, lazima aondoke. Kuna siku nilipokuwa nafundisha, sikumbuki ni eneo gani nilikuwa nafundisha katika somo gani, lakini nikasema kwamba Mungu alimtaka Abrahamu atoke kule kwao kwa sababu ya lile kusudi ambalo alikuwa amemuita kulifanya, yeye kama baba wa imani, mbarikiwa wa Bwana, yani mbarikiwa wa kwanza mwenye kubeba baraka za Israeli na wa mataifa. Shetani alikuwa angeweza kwenda kudai kwa sababu ya hifadhi aliyokuwa pale. Kwa maana hiyo nataka kusema nini? Kwa maana hiyo nataka kusema kuna vitu ambavyo sisi katika maisha yetu tunayaona kwamba ni mambo ya kawaida. Wewe unafikiri kwa sababu nimeokoka naenda kanisani, sijui nini, nasali, sijui nafanya kitu gani, sijui nini nini. Kwa hiyo unaona tu kwamba basi kila kitu ni sawa. Hapana. Hili neno la hifadhi ni muhimu sana. Tukisema tafuta hifadhi kwa Mungu, ni jambo ambalo hifadhi hiyo huwa inapatikana katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa damu na nyama, ni katika ulimwengu wa rohoni. Katika ulimwengu wa rohoni wewe mwenyewe unajikuta, hata sijui nitaeleza vipi, lakini katika ulimwengu wa rohoni wewe mwenyewe unajikuta uko eneo salama. Sio kwamba unajikuta uko eneo salama kwa sababu wewe ndio umeona uko eneo salama. Sio kwamba unajikuta uko eneo salama kwa sababu wewe umejisikia hivyo na kuhisi uko salama. Kwa sababu wako watu wengi ambao hawako katika maeneo salama ama hawako katika hifadhi salama, pamoja na kwamba wao wanajisikia kwamba wako salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usalama huu ambao tunaozungumzia wa hifadhi ya Mungu ni usalama unaoambatana na amani na utukufu. Yaani hivyo vitu viwili, amani na utukufu, huwa vinaambatana kwenye hifadhi hiyo, kwamba unakaa ndani ya utukufu wake, na ule utukufu wewe utauona, sio kuona kwa macho tu, utausikia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuwa kwenye wokovu ulio mkavu kama jinsi ambavyo watu tulivyo. Mtu anasema kwamba ameokoka lakini ni mkavu, mkavu. Mkavu nikiwa nina maana kwamba ni yani sehemu ndogo ya uwepo wa Mungu ndani yake hawezi kuuona. Kwa hiyo anaridhishwa na kusema ameokoka, anaridhishwa na kwenda kanisani, anaridhishwa na kuomba. Na wengine unakuta mpaka awe kanisani kama hivi alafu kisha tuanze kuabudu, ndio utakuta ndani yake anaanza kusikia kama vile yuko kwenye uwepo fulani. Lakini ninapozungumzia hifadhi, ninazungumzia kwamba ukiwa peke yako, na unaweza kuwa hapa kanisani usiusikie ule uwepo, lakini hata ukiwa peke yako ule uwepo unabaki ukizunguka ndani yako, kwa maana ule utukufu wa Mungu unakuwa umekuzunguka, amani ya Kristo inakuwa imekutawala ama inazunguka ndani yako. Kwa hiyo unakuwa katika maeneo ya utulivu, yani moyo wako unapata utulivu. Sijui kama naeleweka hapo. Moyo unapata utulivu, mahangaiko yanakuwa hayapo. Lakini tumeokoka, tuna mahangaiko, tuna stress za kila sampuli. Sina maana kwamba matatizo hayaji wala hayapo, na sina maana kwamba shida haziji wala hazipo. Zipo na zinakuja tele, lakini unapokuwa ndani ya hifadhi, zile shida zitakapokuja utaziona, utazisikia, utazihisi, lakini mlango utakuwa umefungwa dhidi ya hizo stress na chochote kile ambacho ni kigumu ambacho kimekusogelea. Nikisema hivyo nina maana gani? Nina maana kwamba katika hali ya namna hiyo huwezi kusikia usumbufu ndani yako. Sio kama naeleweka. Huwezi kusikia nini? Usumbufu ndani yako. Twende katika Wakorinto, sijui ni wa pili, sijui ni wa kwanza, Wakorinto Wakorinto wa pili sura ya 12. Wakorinto wa pili sura ya 12, Biblia inasema, nitaanza mstari wa kwanza ili niweze kutoa maelezo mpaka nifike ninakokutaka. Anasema, sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana.
Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Kwa habari za mtu kama huyu nitajisifu. Hapa ni Paulo anazungumzia habari zake mwenyewe alipochukuliwa mpaka akafika mbingu ya tatu. Sasa ni kama vile unasema mimi nimechukuliwa katika maono, nilikuwa kwenye roho mimi sijui, nilikuwa kwenye mwili mimi sijui, lakini najua tu kwamba nilichukuliwa nikaenda. Sasa Paulo alichukuliwa, anasema akafika mpaka mbingu ya tatu, akakutana na mambo yasiyotamkika. Unaona? Akakutana na vitu ambavyo havielezeki. Lakini Paulo katika hali aliyokuwa nayo ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu. Ukiendelea kusoma hapa anasema, maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo. Nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli, na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Paulo huyu alichukuliwa mpaka mbinguni, akaenda akaonyeshwa vitu kule ambavyo alibaki mdomo wazi, kwa maana kwamba vitu hivyo hakuweza kuvitamka na hakuvielewa. Lakini katika hali hiyo hiyo ya kuchukuliwa mpaka mbinguni alikuwa amepewa na mwiba. Yaani huyu Paulo yuko kwenye hifadhi, lakini ana mwiba unaomchoma. Yuko kwenye shida, ana shida yake. Na leo hii katika wokovu mtu anakuambia ukiwa maskini, sio ukiwa na shida una dhambi. Si kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali aliyokuwa nao Paulo ilikuwa haikumstahili yeye kujisifu katika lolote. Lakini sasa ndio huyu anachukuliwa, anaenda kuonyeshwa mambo ya ajabu kule mbinguni. Na mwiba huu aliopewa, Biblia inasema kwamba ulikuwa ni mjumbe wa shetani. Sasa ni mwiba wa sampuli gani kama aliwekwa mtu karibu yake akawa ana, unajua saa ingine unaweza ukashangaa unapelekwa kupanga nyumba ukakaa karibu na mchawi. Kumbe amewekwa pale ni makusudi, yule ndio mwiba wako sasa. Yaani anakuzuia usifanye chochote, lakini sasa katika mwiba huo wapaswa wewe ujivunie Kristo. Na unajivuniaje Kristo? Ukiwa ndani ya hifadhi yake. Kwamba unapokuwa ndani ya hifadhi yake, yeye sasa ndio anakuwa anakutetea wewe mbele ya ule mchawi. Ama anamuinua mtu anakuwa mgomvi kwako. Ukifanya hivi anakupinga. Unaweza kuwa mahali akawa anakufanyia vibaya kama nini huyo mtu. Kama mimi nilipokuwa chuoni, sijui kama niliwaambia, Mungu aliniinulia mwiba. Kuna watu walikuwa watu wawili. Huyo mmoja ndio alikuwa kama ringleader wao. Ananitesa kama nini? Ananitesa. Mpaka yule ndio mimi nilikuwa nilipelekwa, Mungu alinipeleka kwenda chuo cha Biblia, hey, nikiwa sina hata chakula. Yaani hata 100 mimi ya kutoka nilikokuwa chuoni nirudi zangu Moshi nilikuwa sina. Kwa hiyo hali ilikuwa ni ngumu, ni mbaya. Alafu sasa akaniletea mtu, mama mmoja, tena ni marehemu sasa hivi, ndio nikapangwa naye chumba kimoja. Tukakaa wawili tu. Yule mama alikuwa tajiri. Alikuwa na shule yake. Basi na anakaa Dar es Salaam. Akija analeta kuku nini? Basi akileta analeta mbili. Analikuwa na maziwa pale ananiambia tumia. Kwa hiyo mimi nikaanza kuishi vizuri nikiwa sina hata shilingi. Mwiba ukainuka kwenye chumba cha pili. Wakaona ile hali wakaanza kunipiga vita, wakamchukua yule mama mpaka ikafika mahali yule mama akileta kuku anaficha mvunguni kwamba nisione, anapeleka chumba cha pili, wanaenda wanakula. Sasa ule wakanisingizia na mambo mengi magumu ya shida. Nikakaa nikasema mambo gani haya? Kwanza nikasema watu hawajaokoka. Mimi sikujua kama ni mwiba. Lakini hapo wakati napita kwenye magumu kama haya, mimi ndio niko katika hifadhi, nachukuliwa katika ulimwengu wa roho, alafu darasa zima naambiwa kaa hapo. Bwana ananiambia kaa hapo nikufundishe.
Anaambia unamwona huyu Johnson yuko hivi na hivi, na daftari liko hapo ndani mpaka leo. Ni miaka 10 na ngapi sijui imepita. Daftari liko hapo ndani. Anaambia huyu Johnson, yani nataja mfano. Johnson unamwona moyo wake uko hivi, yuko hivi, tabia yake iko hivi, yuko hivi na hivi. Unamwona huyu Jude yuko hivi na hivi na hivi. Nikawa ananipa taarifa zote. Yaani Bwana ananisogelea anasema na mimi, lakini huku niko kwenye mateso. Kwa anakuwa ameinua miba. Kwa hiyo unapokuwa kwenye hifadhi yake Mungu, kuna hali ambazo zinaweza zikajitokeza ambazo za kukukatisha tamaa wewe ili uweze kutoka mahali pale. Kwa hiyo mimi nikafika mahali nikasema mimi napigana hapa, nafanya vagi, nipigane niondoke zangu. Maana sasa kama ningekuwa na nauli mimi ningeondoka zangu. Kwani lazima kusoma chuo cha Biblia. Yaani nikasirika nikasema naondoka. Naondoka zangu, lakini sina nauli. Kwa hiyo ili niweze kuondoka nifanyeje? Nikasema mimi napigana, wanifukuze niwaambie nipe nauli niende zangu. Lakini siku hiyo tunataka kufanya fujo sasa. Ndio Roho wa Mungu akamleta mwalimu wetu, alikuwa anatufundisha alikuwa anafundisha somo gani sijui, somo la kanisa. Ndio akaja pale sasa akaanza kufundisha, siku akawa anazungumza habari za moyo. Niliwaambia hapa. Akasema, yani alisema na nilisema mimi mpaka mwisho. Kwa hiyo uone kwamba unapokuwa ndani ya hifadhi mwiba unakuwepo, lakini ule mwiba hautakumaliza. Akasema mwisho akawa ameuganga moyo wangu. Sikufanya fujo tena, nikabaki mimi nikakaa. Ila nikaeleza nikasema mimi nilikuwa nataka nipigane niondoke kwa sababu ya fulani na fulani na fulani. Basi lakini kwa sababu ya somo basi imebidi nimeachilia. Kwa hiyo nikasamee nikaachilia. Sasa unapokuwa ndani ya hifadhi ya Mungu, yale magumu yatapita, ama unaweza ukajikuta uko mahali ambapo hapafai, lakini Mungu anakuwa ameruhusu hali ile pia kwa ajili yako wewe mwenyewe, ili kwa ajili ya kukuimarisha. Kwa hiyo sasa hali kama hizo zinapotokea, mara nyingi tunakuwa hodari kukemea. Lakini mimi ushauri wangu ni kwamba kuna hali ambazo zikitokea ndani yako, I say kwanza tafuta kutoka kwa Bwana. Kwanza uitafute status yako wewe umekaaje na Mungu. Usikimbilie tu kumkemea shetani. Sababu kuna wakati mwingine unaweza ukawa unakemea wakati wewe tayari umeshaingia kwenye kambi ya adui. Sasa unapigana na nani na uko kwenye kambi yake? Sana sana unamwambia, yani kwa mfano umeingia, ni kama vile mtu umekamatwa huko jela. Alafu unaingia jela unaanza kupigana na polisi, wewe unategemea nini? Ukipigana na askari jela unategemea nini? Unaongezewa mateso na mambo mengine. Sasa ni kama hivyo sasa, tayari ushaingia kwenye hifadhi ya shetani, umeshatoka kwenye hifadhi ya Mungu, alafu unajifanya unamkemea shetani. Matokeo yake anaongeza mateso. Ndio maana wakati mwingine unakemea na unaona shida zinazidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona kwamba tunapokuwa ndani ya hifadhi yake Mungu, kuna jinsi ambavyo Mungu anatuondoa mahali pale sasa inapofika wakati wake. Kama amekuweka mahali ambapo hapafai, kama tunavyoona Paulo hapa alipokuwa mwiba umekaa, umesimamishwa mwiba kwa ajili ya kumtesa yeye peke yake, lakini akiangalia yuko vizuri na Mungu, mpaka akafika mahali anaingia kwenye maombi kumuuliza Mungu nini, anamlilia Mungu aondoe ule mwiba. Mungu akamwambia neema yangu na ikutoshe. Alipoelewa neema na ikutoshe, akakanyaga juu ya miiba, akakanyaga juu ya ule mwiba akatembea. Kwa hiyo utakapofika kutambua hayo ukiwa ndani ya hifadhi ya Mungu, utatembea juu ya yale matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikanyaga juu ya miiba, ndio maana akasema mimi wala sijali tena hizi adha, dhiki na nini, nafurahishwa nazo. Kwa nini? Kwa sababu najua kwamba Mungu amezileta kwa makusudi, lakini mimi niko salama kwake. Haleluya. Na kama ukiwa salama kwake, ina maana hayo hayatakugharikisha, hayatakuondoa, hayatakupeperusha, hayatakupoteza. Lakini inategemea wewe mwenyewe umesimamaje. Ukifanya makosa na ukaondoka huko ndani, ndiyo shida itatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa Abraham alitakiwa kutoka katika ardhi ya wazazi wake, kwa sababu Abrahamu alikuwa kwenye hifadhi ya Mungu, pamoja na kwamba alikuwa yuko katika miungu ya kwao, kwa sababu yeye alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, na katika unadhiri ule ilikuwa inasubiriwa wakati ufike ili Mungu aweze kujidhihirisha kwake. Ndipo ilipofika wakati akaambiwa, haya, toka sasa, nataka kukupeleka mahali ambapo mimi nitakubariki kule. Na ndipo alipotoka pale akafika mahali kule ambapo alipokuwa ametakiwa kwenda, akakaa pale. Kosa akafanya, akaenda na Lutu. Lutu akasimama tena kama kizuizi, na baadaye Mungu akaingilia kati, wakatengana, Lutu akaondoka zake. Ndipo Bwana sasa anamwambia sasa, hebu inua macho yako uweze kutazama na kuona. Unaona? Sasa tunaona kabisa kwamba kile ambacho Ibrahimu alichokuwa amewekewa kilikuwa kipo ndani yake tokea kule kwao, lakini kisingeweza kudhihirishwa akiwa kule.
Sasa inawezekana wakati mwingine katika eneo mahali watu mlivyo, kama mahali uliko, watu unaoishi nao na kadhalika, wakakusonga ama wakafanyika kuwa kizuizi cha Mungu kudhihirisha uweza wake katika maisha yako. Yaani yale mawazo yake tuliyoyaona mema na mpango wake ambaye tuliouona mwema juu yako. Kwa maana hiyo ni vizuri kutaka kujua kutoka kwa Bwana. Hiyo ni nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona hapa Abrahamu ameweza kutoka katika nchi ya baba zake na akaenda katika ile nchi ambayo Mungu alimwambia kwamba atamhifadhi na atambariki mahali hapo. Haleluya. C yake, maana ile tumeangalia ni B. C ni tunatazama ya kwamba nje ya hifadhi ya Mungu mtu hujiona kuwa yeye ni mpanzi. Nje ya hifadhi ya Mungu mtu hujiona yeye kuwa ni mpanzi. Mtu hujiona kwamba ni mpanzi, na mtu hujiona hivyo kwa sababu macho anayotazama nayo sio macho ya Mungu. Ndio maana yanampa yeye kuona tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanampa kuona tofauti, na hicho ndicho ambacho kinachotesa kanisa pia leo. Kanisa limeondoa macho ya Mungu, tunatazama kwa macho yetu wenyewe, ama wakati mwingine tumebandikizwa hata macho ya bandia kutoka kwa shetani. Kwa hiyo hata mitazamo tunaotazama nao vitu tunatazama tofauti, na hiyo ndio inayotupelekea kanisa kujiona kwamba tuko duni, tuko chini, kwamba hatuwezi. Mpaka unafika mahali unaanza kuwasujudia watu wa dunia walio na pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wanahitaji msaada wa kanisa, sisi ndio tunawasujudia. Hilo ni kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ni kwa sababu kwamba kanisa limefika mahali kujiona wao ni mpanzi. Kwa hiyo wamejiona wao ni mpanzi, wanaona huyu ndio anaweza kunisaidia. Lakini unajiona katika hali hiyo kwa sababu ya aina ya macho unaotazama nayo. Mimi nimesema hivi, ukikaa ile siku ya Ijumaa iliyopita ndio tulisema, ukikaa ndani ya hifadhi ya Mungu, ile kwamba Mungu anakuweka kuwa shujaa, ndio tuliishia pale. Ni kwamba utakapotembea katika dunia hii, utakanyaga ardhi hii ukiwa na mamlaka ya kiungu ndani yako, na utatembea kama shujaa. Lakini kanisa linashindwa kufikia hapo kwa sababu tayari limeshajiona kuwa ni mpanzi, na kujiona kwamba tuko duni, kujiona kwamba sisi hatuna, mpaka tunafika mahali kuadmire, yani sijui niseme nini, lakini kuona kwamba watu waliookoka wako bora kulingana na yale walionayo. Lakini si kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu tu hivyo ndivyo tunavyoona. Haleluya. Kwa sababu hivyo ndivyo tunavyoona. Lakini ukisoma katika Isaya 55, ukisoma katika Isaya 55 mstari ule wa 9, 55 mstari ule wa 6, Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote lilitumalo.